Mela.
Kumekucha, kumekucha.
Shemu wake mimi. Shemeji. Ah, kimya. Au amehama. Shemeji.
Photo.
Ah, bwana nimemkuta mwanangu. Oa.
God have mercy upon us.
Mzee wa kazi. Laxy. Vipi ndugu yangu? Ah, mbona umelala tena sasa hivi saa 8? Jua kali na wewe umelala.
No be juju be that.
Eh? Umechoka au jala?
Mamtu?
Kuna vitu viwili, hujachoka au umekula.
Hamna.
Eh.
Mamtu ndo alikuwa anarekebisha rekebisha, sio kaenda wapi?
Ah, ndugu yangu Laxy, kwanza leo nimekufuata tuongee vizuri. Vitoto vya 2000 vitakupeleka wapi ndugu yangu? Eh? Hebu niambie, vitoto vya 2000, hebu cheki ulivyo, ulikuwa bonge wewe. Lakini sasa hivi cheki mbavu. Kwanza vaa shati, hata nyama naweza nisiwe. Kila siku nakwambia, mashangazi ndo habari ya mjini kaka. Unamkuta mshangazi ana watoto wake 4 6. Hawazi kuhusu watoto, kashamaliza na wazamume.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe umekuwa bonge.
Mbona ghafla?
I'm very foolish.
Mbona ghafla ndugu yangu?
Nimemkuta chini huko anacheza vigodoro.
Mke wangu.
Vigoma unaambiwa paka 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 wa ule huko.
Mke wangu mimi.
Aje akupikie wewe sasa hivi mtu kaolewa hata wiki ana baada yake chini akupikie. Nakwambia siku zote buza, buza kula, unapewa mke unapewa na nyongeza.
Kamdomo, kamdomo.
Umenielewa? Nafikiri D mbili unazo. Unapewa mke unapewa na nyongeza. Alafu unaambiwa mahali utalipa mwenyewe.
Kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Wewe bado unang'ang'ana watoto 2000. Au nikupea zuma ndugu yangu. Maana watoto 2000 hao wachafu muda wote ngoma. Watapataje muda wa kujisafisha kwenda kuoga ndugu yangu? Oh, mashangazi.
Kumbe ulikuwa kwenye soketi ya nje hapo unapikia hapa.
Mashangazi, mashangazi.
Sasa shemeji yako kaja hapa analalamika njaa.
Zuma.
Ungeanza kumpakulia basi.
Sasa Laxy, kama nilivyokuambia.
Vipi?
Naona kama mechi ya Yanga imeanza hivi. Shemeji. Shemela.
Kumekucha, kumekucha.
Shemu wake mimi. Shemeji. Ah, kimya. Au amehama. Shemeji.
Photo.
Ah, bwana nimemkuta mwanangu. Oa.
God have mercy upon us.
Mzee wa kazi. Laxy. Vipi ndugu yangu? Ah, mbona umelala tena sasa hivi saa 8? Jua kali na wewe umelala. Eh?
No be juju be that.
Umechoka au jala?
Mamtu?
Kuna vitu viwili, hujachoka au umekula.
Hamna.
Eh.
Mamtu ndo alikuwa anarekebisha rekebisha, sio kaenda wapi?
Ah, ndugu yangu Laxy, kwanza leo nimekufuata tuongee vizuri. Vitoto vya 2000 vitakupeleka wapi ndugu yangu? Eh? Hebu niambie, vitoto vya 2000, hebu cheki ulivyo, ulikuwa bonge wewe. Lakini sasa hivi cheki mbavu. Kwanza vaa shati, hata nyama naweza nisiwe. Kila siku nakwambia, mashangazi ndo habari ya mjini kaka. Unamkuta mshangazi ana watoto wake 4 6. Hawazi kuhusu watoto, kashamaliza na wazamume.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe umekuwa bonge.
Mbona ghafla?
I'm very foolish.
Mbona ghafla ndugu yangu?
Nimemkuta chini huko anacheza vigodoro.
Mke wangu.
Vigoma unaambiwa paka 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 wa ule huko.
Mke wangu mimi.
Aje akupikie wewe sasa hivi mtu kaolewa hata wiki ana baada yake chini akupikie. Nakwambia siku zote buza, buza kula, unapewa mke unapewa na nyongeza.
Kamdomo, kamdomo.
Umenielewa? Nafikiri D mbili unazo. Unapewa mke unapewa na nyongeza. Alafu unaambiwa mahali utalipa mwenyewe.
Kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Wewe bado unang'ang'ana watoto 2000. Au nikupea zuma ndugu yangu. Maana watoto 2000 hao wachafu muda wote ngoma. Watapataje muda wa kujisafisha kwenda kuoga ndugu yangu? Oh, mashangazi.
Kumbe ulikuwa kwenye soketi ya nje hapo unapikia hapa.
Mashangazi, mashangazi.
Sasa shemeji yako kaja hapa analalamika njaa.
Zuma.
Ungeanza kumpakulia basi.
Sasa Laxy, kama nilivyokuambia.
Vipi?
Naona kama mechi ya Yanga imeanza hivi.
Ah?
Mimi naondoka.
Bwana wewe, huyu alikuwa njaa, njaa silikuwa inakuuma bwana.
Chakula kiliki kaka.
Kamdomo, kamdomo,
Lakini kivipi?
Kaa kwenye kodi, chakula kiliki.
kamdomo.
Bwana wewe, hebu muishi bwana, subiri yule bwana.